Kwa hiyo tunaendelea kufahamishana sasa. Tumetoka kuangalia irabu za Kituruki zinavyofanya kazi na matamshi yake, sawa eh? Hilo ni kitu muhimu utakuwa kugundua usomaji wa irabu ukoje, tumeshaangalia. Sasa kinachofuata, hivi vitu vitatu ndio muhimu: alfabeti zipoje na zinatamkwaje. Kinachofuata baada ya alfabeti nimesema ndio kinaitwa Sesli Harfler. Sesli Harfler maana yake ni irabu. Hizi irabu ziko nane unazoziona hapa, kuna A, I, O, U. E, I, O na U. Hizi irabu jumla zote ziko nane, lakini hizi nane zimegawanyika katika makundi haya mawili. Sisi tunaita kuna buyuk, sawa eh? Tukisema buyuk sesli uyum, sawa eh? Kwa maana ya irabu nene. Irabu nene sasa ni hizi nene. Irabu nene sasa ni E, E, E na E hapa. Hizi ndizo irabu nene, yani A, I, O na U. Hizi ndio irabu nene. Kwa hiyo sesli uyum kwa tafsiri inaitwa upatanifu wa irabu, sawa? Kwa hiyo hizi ndio irabu nene. Alafu kuna irabu nyembamba au nyepesi, nyembamba au nyepesi, nyembamba au nyepesi tunaweza tukasema. Na nyembamba au nyepesi ndizo irabu hizi hapa unazoziona, E, I, O, U. Kwa hiyo hizi hapa ndizo zinaitwa irabu nyepesi, sawa eh? Kwa hiyo sesli uyum wenyewe inakuwaje upatanisho wa irabu? Ndio nilisema katika kufundisha kule katika sentensi irabu inachukuliwaje. Kwa hiyo kwa maana ipi? Kwa maana kwamba unapotaka kutumia hizi irabu lazima ujue kabisa ukipewa kitenzi kwa kitu ambacho unataka kuzungumza. Kwa mfano unataka kusema kitu kinaitwa labda, kwanza tuangalie hizi irabu unafananishaje. Irabu jinsi ya kufananisha ni hivi. Kwa mfano neno araba. Neno araba ni neno la Kituruki linasomwa araba. Araba ni gari, sawa eh? Gari, lakini gari hii ni ile ndogo za kutembelea, tunasema kama EST, SUV au gari yote ya kutembelea, hata ikiwa Prado, lakini ni gari ya kutembelea, sio zile kubwa za abiria labda, hapana. Kwa hiyo araba ni gari na ndio hii tunaita sasa ndio nomino, si ndio? Yaani ni kitu ambacho tunatakiwa kuzungumzia. Sasa kama hii ndio I mean ndio object yetu, kwa hiyo sisi tunachotakiwa kuangalia hii araba, kama ya kutaka kuingia sentensi, tunaangalia imeishia na herufi gani, herufi ya mwisho unaangalia hapa. Kwa hiyo ukishaona herufi ya mwisho ni A, A unakuja kutafuta katika sesli uyum. Sasa tunataka kupatanisha irabu ili tukichukua hii tuchukue kwenye kitenzi, kwenye kiambishi cha wakati cha hali kinaelezea wakati uliopo, uliopita au ujao. Sasa ili tuweke hicho kiambishi cha wakati uliopita au ujao, ili tujue sisi tunazungumzia kitu gani sasa hivi, kwa tutaangalia ya mwisho. Kwa hiyo hapa kwa kumfananisho araba gari na a ya mwisho ndiyo irabu ya mwisho, ambayo irabu ya mwisho a ni irabu nene, unaikuta kwenye kundi nene. Kwa hiyo hii ndio mfano wa irabu nene, mfano wa irabu nene, mfano wa irabu nene, wa irabu nene, sawa eh? Ndio huu hapa. Na pia tuangalie mfano wa irabu ambayo ni nyembamba. Mfano wa irabu nyembamba tunaweza kuangalia katika neno lingine. Kwa mfano araba tumeshaangalia ni irabu nene. Sasa na irabu nyembamba inapatikana vipi? Vile vile, kumbe katika neno lolote ambalo utaona limeishia, limekuja alafu likaishia na nini? Na irabu nzito au nyembamba, unaangalia herufi ya mwisho. Kwa hiyo tutaangalia kama neno gözlük. Sawa eh? Hii gözlük ukiitazama hapa utaona kabisa mwishoni tuna ero. Ero sasa yenyewe ni consonant kwa sababu ni herufi, lakini nyuma yake ndio tunakuta ni irabu. Kwa hiyo irabu ya u maana yake hii hapa sasa ndiyo irabu unatafuta huku imeishia kwenye kundi gani, ndio utakuja kukuta kumbe kwenye kundi jembamba ndio kuna u ambayo iko hapa. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ukishaikuja kukuta hivi ndio utagundua kumbe hii ni irabu gani? Ni irabu hii, utakuja kugundua kumbe hii ndio irabu nyembamba. Sawa eh? Kwa maana ya guzlu Göz ni macho, sawa. Kwa gözlük tunazungumzia glasses, yani miwani. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa hapa ndo utagundua kumbe irabu zinafanyaje kazi kwenye sesli uyum. Sasa ndo huwa tunaangalia hivi. Sasa tukitaka kuongelea sentensi yoyote ili tuunge viambishi, utakuja kuangalia sentensi ya mwisho, alafu na kile kiambishi utaangalia kinachofanana na kwenye hizi irabu kwa kutumia irabu iliyopita uunganishe na irabu gani, na kule tushajifundisha. Hapa naendelea kukazia. Kwa hiyo hivi ndivyo irabu zinavyosoma. Sasa twende tukaangalie kitu kinaitwa consonant. Hapo ndiyo lugha yenyewe ilipo kwenye ubadilisho wa maneno. Ukivijua hivi vitu vitatu tayari lugha inakuwa nyepesi.